La nini?
Nikupe pole au hongera kwa suluhu hii?
Ni football. Ni football.
Ni mpira.
Ni mpira wa miguu ndivyo ulivyo na matokeo ya design hiyo zote zinatokea.
Uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, unaweza ukazungumza ni aina ya viwanja vya namna gani ukilinganisha na matokeo ambayo mmeyapata kwenye uwanja huu, mechi mbili lakini hamjapata matokeo ya ushindi?
Mimi naona ni uwanja wa kawaida tu. Ni uwanja wa kawaida tu. Isipokuwa siku nyingine inaweza ikatokea bahati mbaya kazini, unakuwa una siku nzuri. Lakini kwa kifupi tu leo hatujacheza vizuri. Ndio sababu ya kuweza kupata hii sare. Hatujacheza vizuri tangu mpira unaanza mpaka umemalizika. Hatujacheza vizuri.
Performance ilikuwa iko chini. Sababu ni nini? Kuwa chini ya kocha mpya Abdi Miloud au
Hapana, inawezekana ni siku mbaya tu kazini. Inatokea tu kwa wachezaji sometimes, ndio kama hivyo. Lakini yote kwa yote tumeshapokea matokeo. Tunaendelea kujiandaa na mechi inayofuata dhidi ya KMC pale Mwenge.
Mligawana alama msimu uliopita hapa hapa uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo dhidi ya JKT. Vikwazo vikawa vingi, mvua. Safari hii tena ni ubora wa JKT na namna ambavyo wanaandaliwa au ni ushindani wa ligi hasa kwenye duru la pili?
Ligi ngumu. Ligi ngumu kwa sababu ndo tunaelekea mwisho mwisho. Kuna wengine wanajipapatua wasiweze kushuka daraja. Kuna sisi wengine ambao tunatafuta ubingwa na wapo wengine wa katikati ambao kazi yao kutibua. Kwa hiyo
Kina nani hao?
Wanapenda kutibua JKT
kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo ni ligi tu ngumu. Mimi niwapongeze tu JKT, wamejitahidi, wameitafuta sare kwa nguvu sana. Wamepoteza muda sana. Nadhani walikuja na game plan yao imewa favor, basi mwisho wa siku matokeo ndo kama hivyo yalivyokuwa.
Pressure ya kwa namna ambavyo msimamo ulivyo, Young Africans inapata pressure kiasi gani ukizingatia mtani wenu ambaye mnapishana alama moja bado hajacheza?
Hatuna pressure. Hatuna pressure kabisa.
kwenye mechi hizi za mwisho mwishoni.
Hatuna pressure. Sisi tunacheza ili kutafuta matokeo. Lakini nyinyi msio na wasiwasi kwa sababu mwisho wa siku huyo mnayemtaja tutakutana naye.
Ala, kumbe kuna mtu mnamsubiria hapo mbeleni
Tutacheza naye, tutakutana naye. Hapana, yani katika mechi zote ambazo tutakazocheza huyo mnayemtaja naye atakuwepo. Kwa hiyo tutacheza naye, sio na wasiwasi.
hapo kwenye.
Cha kuambia mashabiki?
Jamani, asanteni sana. Waendelee kuisupport timu, waendelee kuisupport timu. Asanteni sana.